Kupitia hicho kitabu. Lakini sasa hivi nakwenda kuongea na baadhi ya waumini waliopo ndani ya kanisa hili waliohudhuria ibada ya leo. Naenda kuzungumza nao masuala mawili matatu. Asante, twende tukaongee nao. Habari mama,
Salama.
unajisikiaje kuwepo ndani ya Ngurumo ya Upako Mbeya City Church?
Najisikia vizuri sana na amani. Najisikia vizuri sana.
Ndio. Ni kitu gani ambacho Mungu amekutendea siku ya leo?
Kwa kweli siku ya leo Mungu amenitendea. Nimemwona Mungu katika ibada ya leo, nimefunguliwa. Ni mambo mengi ambayo Mungu amenifanyia. Na si hata leo tu, pia hata Alhamisi nilifika mahali hapa, Mungu alinifanyia muujiza. Kwa kweli ninafurahia sana kufika kwenye madhabahu hii. Nimeona ni madhabahu ya tofauti kabisa katika maisha yangu. Kwa hiyo ni binafsi nimefurahi sana.
Okay, asante sana. Umejifunza ni kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kupitia kile kitabu chetu cha Waamuzi 16 sura ya 7 mpaka ya 6? Ni kitu gani kikubwa ambacho wewe umejifunza siku ya leo kupitia hichi kitabu?
Kwa kweli niliojifunza mimi kama mimi nimejifunza kulingana na somo hili kwenye kitabu cha Waamuzi ya kwamba tusiwe wepesi wa kuongea, tusiwe wepesi sana wa kuongea. Katika maneno mengi kuna kumkosea Mungu. Tusiwe wepesi wa kuongea, tuwe ni watu ambao tuna kiasi katika kuongea na kutunza siri kama mshirika.
Okay, asante sana. Lakini pia unawaambia nini watu ambao wanatutazama kupitia YouTube channel yetu?
Mimi ninachoambia wazidi tu kumshikilia huyu Yesu na wazidi tu kuhudhuria ibada mahali hapa katika kanisa la Ngurumo ya Upako lililopo Ilemi. Kwa kweli pana Mungu wa kweli, tunamuona Mungu. Ni hilo tu.
Asante mama. Jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Grace John.
Okay, asante. Ni Grace John ambaye ni muumini wa Mbeya City Church Ngurumo ya Upako, lakini pia anaenda kuzungumza na watu wengine ili kupata mrejesho wa ibada nzima siku ya leo iliyofanyika ndani ya himaya hii. Hey, habari kaka?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Na kuona uko vizuri kabisa.
Kwa kawaida kabisa.
Ibada ya leo kwanza umeionaje?
Naona yuko vizuri kabisa.
Ndio, iko vizuri kabisa. Na kitabu umekielewa vizuri, kile kitabu cha Waamuzi?
Umeelewa vizuri kabisa.
Ni kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kupitia kile kitabu?
Nimefurahisha kusikia yote yote ambayo nimetamka hapa.
Okay, asante sana. Anasema amefurahisha yale yote aliyejifunza kupitia hapa, lakini pia nitaendelea kuzungumza na watu wengine wote ili kuendelea kupata vitu vizuri kabisa vilivyomo ndani ya kanisa letu. Naenda kuzungumza na watu wengi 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 sana ili kuendelea kupata mambo mazuri.